Shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta.
Moto haina shida, shida kubwa.
Sawa, tena nakwenda sasa hivi, nikiweka tu simu yangu chaji namwambia ngoja niende.
Halo,
Habari dada.
salama za huko?
Salama, habari za muda huu?
Salama, sijui nyie huko.
Salama dada. Eti hiyo dawa saizi tayari ushamwaga?
Bado ndo naiandaa hapa.
Ah, sasa
Eh,
yule mtaalamu kanipigia simu
ehe,
akaniambia utakapomwaga mwaga
eh, ndiyo,
kitatokea kitu cha ajabu usikiogope.
ehe,
Iko kitu kiokote kitie kwenye kiroba.
sawa sawa,
Ukishakihifadhi kwenye kiroba funga, mimi kesho nitakuja hapo, maana kinatakiwa tuchimbe shimo tukifukie.
ehe. Haya kaka, nimekuelewa.
Mimi kesho mapema nakuja hapo dada.
Haya, asante, ngoja ni nani nitengeneze ni mwage mwage huu.
Haya, na halafu ukishakikamata na kukiweka kwenye kiroba utanijulisha.
Haya haya
Haya dada, fanya hivyo.
haya
Haya dada.
haya.
Mwanangu leo hamna hata wateja.
Wewe acha tu.
Yule dogo miusho yule kaleta mkosi kwenye kijiwe yule.
Wewe acha. Hata mia leo sielewi nakula nini sasa hivi.
Bora hata wewe mwanangu, mimi toka asubuhi sijala mwanangu.
Ah, wewe acha tu.
Mambo vipi mamtu?
Kama kawa mwanangu.
Poa.
Baridi.
Ah, vishe.
Karibu mwanangu.
Ah, mambo mengine. Vipi hapo koma mtu?
Fresh.
Hapa leo tuko wawili tunagawana, niko na mwanangu hapa.
Ah, mwanangu huyu meyusho sana mwanangu. Jana kaja hapa katuuzia mbuzi kwenye gunia, katuchukua hapa katupeleka geto.
Achana naye mwanangu.
Hana hata hela.
Yaani huyu fanya naye biashara kabisa, huyu anazingua,
Myeyusho huyu. Biashara za hapo huyu haziwezi mwanangu.
Kwa hiyo tumalize.
Ah, tusifanye biashara na huyu.
Kwa hiyo shilingi ngapi kwanza hapo?
Hapa tunaenda kwa 50,000 mwanangu.
Kukataa.
Ah, 50,000 hela nyingi sana. Eti mwanangu. 50,000 hela nyingi sana.
Kwenye 50,000 una shilingi ngapi?
Hapa iliyopo labda 20,000 tu.
Ongeza ongeza mwanangu. 20,000 hela ndogo.
Hapo mimi nikiongeza hapa niongezee 10,000.
Kwenye 30,000 unachagua yupi sasa kati yetu hapa?
Mimi naondoka na huyo hapa.
Haya baridi babu.
Kwanza tunafanyaje? Tumebaki wawili tu.
Kuna 30,000 hapo mwanangu.
Mimi na buku 5.
5,000 umeisha mwanangu, potea.
Mpenzi wangu Sami,
Abe,
unajua kuwa nakupenda
najua.
na nimejaribu kukutimizia kila kitu unachokitaka. Vitu vyote ulivyokuwa unavihitaji nimekupa, pesa nimekupa, shopping nimekupeleka na mambo mengi sana nimekufanyia, lakini wewe bado kwako haitoshi kunielewa. Nilikwambia hivi vitu sivitaki, kwenye vigodoro unaenda, mashughuli unaenda, bado hunielewi. Nimejaribu kujitolea maisha yangu, nimekufanyia kila kitu unachokitaka.
Chojo mume wangu, nakupenda. Na kuhusu vigodoro, mi siendi. Ina maana wewe huoni kabisa kama mimi nimebadilika? Huwa tu nikitoka ukiona nimetoka hapa mume wangu, naenda tu kwa marafiki zangu. Mi nimeacha.
Kama umebadilika itakuwa vizuri. Pia ninavyorudi hapa nyumbani sikukuti, huwa najisikia vibaya sana. Elewa kitu kinaitwa wivu. Ninaporudi hapa nyumbani sikukuti, najisikia vibaya sana moyoni. Nikija milango imefungwa, wewe haupo, naumia. Natamani sana nikija hapa nyumbani nikukute, tupike, tule wote, tufurahi, lakini ninaporudi hapa nyumbani ni maumivu tu. Nikufanyie kipi mpenzi wangu, mke wangu Sami? Ujue nakupenda.
Chojo mpenzi, nakuahidi nitabadilika na nitakuwa mwanamke umtakaye.
Nitafurahi sana kama utabadilika.
Na wasi masela wangu na wasi, na wasi masela wangu na wasi, tuendelee kula ndumu na wasi, tuendelee kula ndumu na wasi, na wasi masela wangu wasi.
Mbona makelele msela wangu?
Lakini ndugu yangu, unaona mistari inayotoa hii.
Ah, wapi mstari gani? Kuimba kazi kubwa mwanangu. Yaani kwa wanaojua kuimba, wakikusikia tu wanaona unapiga makelele.
Basi ndugu yangu tuachane na hayo. Unaona twende maskani tukale zetu ndumu.
Ah, maskani mwangu mimi sipo tena huko.
Haya basi mimi niende maskani nikachangamshe akili.
Haina noma.
Haya poa.
Odi. Wenyewe wapo kweli huko. Odi wenyewe.
Karibu karibu ndugu yangu.
Ah, kumbe ulikuwa huko unafanya usafi.
Ah, nilikuwa kidogo nafanya usafi huku kwenye mazingira huku nyumbani.
Eh.
Karibu karibu ndugu yangu.
Ah, kwa kuwa nimetoka huko nimetembea nimechoka, naomba tukae hapa.
Eh.
Karibu karibu ndugu yangu.
Asante sana Joseph, nimekuja nina shida.
Ndio ndio.
Shida yangu nauza hawa kuku wangu.
Ndio ndio.
Ehe, nahitaji kupata nauli nende mjini.
Ah.
Nadhani yule dada yangu unamjua ambaye tumekutana kwa mama.
Ndio yule wa kipindi kile alikujaga huku na zamani sana.
Ndiye huyo huyo.
Ndio ndio.
Kwa hiyo na matatizo na mimi kule viazi bado sijatoa.
Ndio ndio.
Nikaona bora niuze hawa kuku zangu nipate nauli.
Na huyu mwanangu anaitwa Kapaya, na yule mwanangu anaitwa Mapalala, na yule mwanangu anaitwa Chojo, na mimi hapa naitwa Mino. Oya bwana, na iwe noma noma, na iwe noma noma, na iwe noma noma.
Oa we, minoma vipi mdogo wangu? Mbona kama hivyo maskani mikelele mikelele? Unapenda mtaani mtu umefanya kitu kidogo hizo bangi maana yake nini? Oa we. Ukija hapa kula bangi jichenge mikelele sasa tutaki maskani mdogo wangu. Ah.
Ila wanangu niambie kitu. Tuachane na haya. Nimetoka ndugu yangu bwana Songolo. Songolo bwana nimetoka kuongea naye kuhusu masuala kurudi maskani, lakini jamaa bado kakaza. Yaani bado kashikilia vile vile. Na sijui tutafanyaje ndugu yetu arudi maskani.
Sio wewe tu. Hata mimi nimemshauri sana kuhusu kurudi maskani, lakini kagoma. Mimi kuja maskani hapa sio kwamba nimependa. Kitanifanya nimekuja hapa maskani ni mke wangu.
Ah, ndo hawa eh?
Umeona kuku lilivyokuwa zito.
Hawana ugonjwa kweli hao?
Hawa wana ugonjwa na wazingatia kwenye chanjo.
Maana kwa biashara zangu mimi kule mjini.
Ndio. Wanafaa kabisa hao.
Ehe, hawa wanaendaje? Shilingi ngapi ngapi?
Ah, kwa kuwa nina shida, kila mmoja utanipa 20,000.
Ah, kwa 20,000 ndugu yangu hatutoweza kufanya biashara.
Kwa nini?
Hawa mimi nalipia 15,000 15,000 kila kuku.
Joseph, unakuwa unanibana.
Kweli kama itakuwa inashindikana kwa 15,000 itakuwa biashara hamna hapa ndugu yangu.
Sasa basi sikiliza, kwa kuwa mimi nina shida, basi fanya hata 17.
Hamna, yani hapo ni 15,000 ndugu yangu. Fanya hivyo mimi niwachukue hao uende kwa dada yako.
Sawa basi fanya hivyo kwa sababu nina shida, nitafanyaje? Kipata hiyo 30,000 itanitosha.
Basi bwana, hem nishikie hawa kuku ili nikupe mzigo wako.
Sawa. Sawa.
Sasa hemu nikupe hivi ili uone kwamba kabisa sijakudhulumu. Imeenea?
Imeenea, nashukuru, itanisaidia hii.
Haina shida.
Shika kuku. Umeona kuku ya maji? Hayana kideli hayo.
Basi sawa ndugu yangu, ufike mjini salama.
Ndio.
Vitu wanavyonifanyia vimenichosha kukaa nyumbani. Ndio maana vinifanya mimi leo niko hapa na nyinyi.
Au boy, sisi swala la mapenzi mbona tunalielewa? Alafu baada ya kuja maskani ndo kaliclash. Alafu msela afagili masuala ya mapenzi. Ukija maskani kama hivi umekula bange huwezi kufikiria tena mapenzi kichwani kwako, utawaza hela. Kama maskani kama hivi tunakula moshi, maisha mengine yanaendelea.
Sio kwa yule mwana.
Ni kweli ndugu yangu.
Nilimpenda sana.
Ni kweli ndugu yangu. Unajua masuala ya mapenzi yanaumiza sana. Na ninavyojua sisi wao ni tunapenda kweli. Sema nini masuala ya chumba yanachanganya sana akili. Ndio maana mimi sasa hivi mambo ya mapenzi nimeona sasa hivi bwana niyapotezee. Kwa sababu mapenzi yanaumiza sana akili. Kwa sababu ukifikiria hayo mambo ndugu yangu, Utoboi au toboi, ndio maana mimi sasa hivi nafuatia ni ile sana skanga, nipige sana bangi, shateza akili yangu na rudi zangu nyumbani.
Kula fegi omboi.
Nimechili tu maskani.
Ni kweli bwana. Ndio maana mimi nimeamua kuja huku kuwa na nyinyi kuliko kukaa nyumbani.
Dada, una jembe na chepe?
Oh. Lipo ndani.
Chukua twende dada.
Haya.
Fanya haraka maana ili zigo zito.
Haya.
Dada harakisha.
Haya, tayari twende.
Twende huko. Bondeni.
Tumemaliza eh?
Tumemaliza, turudi nyumbani.
Haya.
Beba chepe. Naam dada.
Ndiyo kaka.
Nadhani ili swala tulishalimaliza. Tushaenda na kile kitu tushakizika. Nadhani kitu kile sijui cha ajabu ajabu kunakuwa hakuna tena dada. Sasa nataka nirudi, nikisharudi nikakutana na bibi Kizito tujue yajayo ni yapi dada.
Ah, kaka yangu. Mimi nashukuru sana. Alhamdulillah kwa msaada ulionipatia, ninashukuru kwa sababu nilikuwa roho juu sana na hiki kitu. Maana kitu chenyewe hakieleweki, hakionekani, hukijui kikoje. Hata hapa tulipofikia, ninashukuru kakaangu.
Sawa dada. Na hili swala mimi ni kaka yako linanigusa pia dada.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haina haja dada kunishukuru kwa sababu ni jukumu langu. Nadhani wewe ni dada yangu, tumekutana kwa mama. Kwa hiyo hili nalo ni jukumu langu dada.
Sana, mimi ni dada yako kabisa.
Sawa dada, mimi nikifika tu lazima niende kwa bibi Kizito ili ni tujue kijacho ni kipi. Yeye ndiye atakayetujulisha ili mradi tumpate mjomba.
Sawa sawa.
Maana dada yangu, inawezekana mjomba bado yupo kaekwa msukule.
Diswa.
Diswa?
Diswa miyangu. Iye, diswa yangu diswa.